Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimwendee nabii wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla ambao watakoshikamana mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Hakika sisi bado tunazidi kuneemeshwa na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo siku au hizo masiku za mwezi mtukufu ya Ramadhani. Hii ni neema kubwa, na hakika kila Muislamu ana furaha. Na hakika sisi kabla kuingia hiyo mwezi tulikuwa tukitarajia, tulikuwa tukiuliza kupiga simu katika manchi mbalimbali, hasa manchi za Kiarabu, kuuliza kwamba Ramadhani itaanza vipi. Na alhamdulillah tumejaliwa kuingia katika hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah tunajaliwa na neema ya Allah, tunaendelea kufunga hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alhamdulillah tumejaliwa kwamba bado tuna neemeshwa na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuna afya nzuri, tunaendelea, lakini tunatarajia kwamba Allah atufikishe mwisho ya hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tunatarajia kwa Allah atakabal hizo siamu na amali zote ambazo tunazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa funga, sadaka, kutembeleana, kusoma Qur'ani, kufanya mihadhara au kusikiliza. Tarajia kwamba Allah atakabal hiyo jambo na ajali hizo amali katika hasanati yetu, katika mizani hasanati siku ya Kiyama. Aya yetu ya leo, ndugu mtazamaji, tutaongelea insha Allah kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala asema innama adatul hasr. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewakusanya wa ulama na pia akasema kwamba ni miongoni mwa waja wake, innama yakhsha Allahu min ibadihi, min ina ikhtilafu baina wenye kufasiri Qur'ani, wanasema min ba'dhiya, wengine wakasema kwamba min bayaniya, lakini ambaye imechukuliwa kwa wengi ya ulama wenye kutafsiri Qur'an sema kwamba ni min ba'dhiya. Sasa min ibadihi alulama, Allah ametofautisha, amebainisha na kugawa waja wake kwa upande mbili. Kuna waja wake Allah subhanahu wa ta'ala ambao wako ulama, huwa wanaelimisha umma, huwa wanadurusisha umma, huwa wanaelekeza umma, huwa wanaongoza umma baada ya uongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa waja. Kwa hiyo waulama hawa ni miongoni mwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kuna waja ambao hawako ulama, hawako wenye kuongoza umma katika elimu na kuwadurushisha katika mambo tofauti tofauti. Hapa Allah huwa anaongelea waja wake ambao wana daraja kuu, na pia Allah amewashuhudia kwamba hakika wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waja wake sio wengine bali na maulama. Kwa hiyo Allah amewashuhudia hawa ulama, na hivyo hivyo pia hawa ulama kama vile anasema Mtume alayhi salatu wassalamu, alulama hum warathatul anbiya, kwamba ulama ni warithi ya mtume. Kwa hiyo mtume hawa walipewa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka wahi ni elimu, ni mafunzo, ni mwelekezo mbalimbali katika kutokuabudu masanamu au kitu chochote ambacho yani haiko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wahi imekuja kwa mambo tofauti, lakini lengo lake kubwa ilikuwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kuelimisha umma katika kumjua tauhidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, kwa kuwa hawa waulama wamerithi hiyo ilmu kutoka kwa hawa mitume, walistahiki kwamba washuhudiwe. Tena ni shahada aina gani? Na nikatoa hiyo shahada katika kitabu gani inayopatikana hiyo shahada? Na nani kasema hiyo shahada? Wallahi, aliyosema hiyo shahada kwa shuhudia hawa ulama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kitabu gani inapatikana hiyo shahada? Kitabu lilikuwa bora kuliko vitabu vyote, Al-Quran Al-Karim.
Allah anasema kwamba innama yakhsha Allahu min ibadi ulama, hakika wale kumcha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waja wake ni maulama. Kwa nini tu wa ulama wao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala sana? Liannahum aktharu ma'rifatan billahi wa aktharu tahdhiran linnasi, kwa sababu hawa ulama ni wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kabisa kuliko watu wengine. Alim anahifadhi Qur'ani, alim anahifadhi mahadithi ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alim anaongoza watu, alim analeta watu, alim anasema kwamba hiyo ni haramu, hiyo ni halali, alim anasema kwamba hiyo ni makruh, alim anasema kwamba hiyo ni mustahab. Kwa hiyo alim ni mwenye kuongoza umma kwa elimu ambayo alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au yule mtu mwingine atakuwa hajui hukumu ya kitu fulani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akinywa maji kwa kusahau, hukumu yake ni vipi? Au mwanamke akiona damu ya hedhi katika mwezi inamtokea, hukumu yake ni vipi? Au akijirihiwa na jeraha mkononi, damu ikatoka, hukumu yake ni vipi? Basi kama atakuwa mwenye kutopojua hiyo jambo, basi atafanya jambo ambalo haiko sahihi katika hiyo dini. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewashuhudia hawa ulama wana fadhila, wana daraja kuu mbele Allahu subhanahu wa ta'ala, endapo watakaposhikamana na jambo ambalo huwa wanaisema, wasiwe kama vile wana wa Israel kanu yanhauna anil munkar, walikuwa wakikataza jambo lakini wao wenyewe walikuwa wakifanya, na hawa watu watakuwa katika moto wa Jahannam. Na hakika wale ambao wataongozwa na hawa ulama wenye kusema kitu bila kuifanya wataingia motoni, na hawa watu ambao waliongozwa na hawa ulama watakuwa peponi, na watakuwa wanasemesha hawa watu nini imeongeza huko, watasema kuwa tulikuwa tukamrishana jambo lakini hatukuwa hatukifanya. Tusiwe kama vile ulama hawa, tuwe wa ulama rabbaniyin arrasikhuna fil ilmi. Tukutane katika kipindi ambayo inakuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.